Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, tupo bado katika mwendelezo wetu wa kutaja magrupu ambayo mashekhe wamewagawa watu katika khushui. Tunamalizia leo insha Allah katika grupu la tatu ambalo ni grupu la wenye ambao khushui ya kweli kweli katika sala zao. Ni watu ambao wanaosali wanajitahidi katika sala zao kudhibiti fikra zao na kudhibiti nyoyo zao katika sala, na kila mmoja anakuwa makini wakati anaposali, asije shetani kuja kumlaghai na kuja kumliwaza katika ile sala yake. Na sote tufahamu ya kuwa kwamba hakuna duniani mtu ambaye anayesali akawa hafikiri, lakini ushujaa na ushupavu unakuja kwa mtu ambaye fikra zinakuja ndani ya sala, anajitahidi kujiepusha nazo na kuziweka mbali zile fikra. Na tutambue ya kuwa kila mmoja katika sisi duniani shetani anamjua yule mtu. Mtu huyu nimjie vipi ili nimuweze kumshughulisha katika hii ibada. Anakujua kwamba wewe mtu fulani, au wewe mfanyabiashara, au wewe mwanafunzi, au wewe mtu fulani, au labda mkulima, au labda mfugaji. Kwa kila mmoja anamwendea kwa mujibu wa kazi anayofanya au jambo analolipenda. Au labda mshabiki sugu katika mpira, anamwendea kwa mujibu anachokipenda. Kwa fikra anamletea shetani, ile fikra anakuwa anaipenda kweli kweli. Sasa shujaa na mwenye khushu mkubwa ni yule ambaye anajitahidi, fikra ikimjia haraka anajitahidi kuitoa, ajiweka mbali na fikra na anaendelea kusali. Anaendelea kusali na moyo wake unafuatilia anachokisema. Kwa watu kama hawa ndio wanakuwa na khushu kubwa na wenye malipo makubwa katika sala zao ukilinganisha na grupu la pili. Kwa tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe uwezo wa kuweza kuwa na khushu ndani ya sala, na tujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuwa katika grupu la tatu ambalo linakuwa na khushui kubwa katika sala zao. Na tujitahidi ndugu Waislamu, sala ni kitu muhimu katika maisha yetu na fikra lazima zije, lakini tujitahidi kadri ya uwezo wetu hizi fikra tuziweke mbali na tusikubali shetani kwa mawazo yake akituletea. Na baada ya sala tuna wasaa mkubwa wa kuwaza wa kila aina ya mambo. Muda huu wa sala tuweke kwa ajili ya Allah peke yake, na tufanye ibada zetu kwa khushui na kwa mambo mazuri, ili ibada zetu hizi ziwe na athari katika maisha yetu ya hapa duniani na zitufai katika maisha yetu ya akhira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.